Kutokana na mgomo huo, abiria waliotegemea kusafiri kutoka Bukoba kwenda Mtukula wamekwama kuendelea na safari, huku baadhi yao wakizitaka mamlaka kuruhusu watoa huduma hao kupandisha nauli.
Marais waache wapandishe ili sisi tuendelee kufanya kazi. Umenielewa? Tumekwama sana sisi maabiria kwa sababu unafika hapo nakwambia gari hamna. Hebu niambie mimi 5,000 kitu gani?
Mimi ni mjasiriamali, nasafiri kwenda Biango. Sasa nashangaa nimefika hapa stendi magari siyaoni, naulizia, jamani magari yako wapi? Wanasema magari yamegoma, na mimi natafuta riziki.
Tumekuja hapa stendi tumesimama, wakati mwingine hauna hata na pesa ya kula hapa stendi. Umekakadiria ka pesa kako kufikisha kule. Sasa unakaa hapa, mwisho wako utapatwa na haja tena hauna sasa.
Baadhi ya madereva waliozungumzia mgomo huo wamesema kuwa kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta wamekuwa wakipata hasara kutokana na kutoruhusiwa kuongeza nauli.
Bei ya mafuta tulikuwa tunanunua lita moja kwa shilingi 2300 na 400, lakini kwa sasa bei ya mafuta lita moja tunakwenda kwenye shilingi 3077 lita moja. Sasa ukipiga mahesabu biashara ilivyo na abiria barabarani walivyo, kwa kweli mambo yamekuwa ni magumu, tumeshindwa kufanya biashara.
Mafuta, magari ya kawaida yanakunywa mafuta lita 24, magari ya kawaida ya petroli kwenda 12 kurudi 12. Ukichukua lita 24 mara 3,077 inakuwa shilingi 73,000 na visenti fulani. Ukichukua hiyo 73,000 ukajumlisha kwa shilingi 4,000 inakuwa hamna, inabaki shilingi 48,000. Ukichukua shilingi 48,000 hiyo ambayo utakuwa umebaki nayo ndio itakuwa unatoa hela ya conductor ya kula na dereva ya kula shilingi 2,000 na kwa baki shilingi 42,000. Ukiangalia ukidivide hiyo 40 na 39,000 ambayo inakuwa imebaki kwa mwezi, inakuwa huwezi kuendesha kipato.
Kufuatia adha hiyo, baadhi ya abiria wamesitisha safari zao na wengine wametafuta njia mbadala ili waendelee na safari, huku meneja wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA mkoa wa Kagera akisema mgomo huo umekwisha baada ya watoa huduma hiyo kuelimishwa, wakisubiria mchakato wa serikali unaoendelea kuruhusu mabadiliko ya nauli.
Sasa hizi huduma inaendelea, sasa ukienda stendi kuna magari yashaanza kutoa huduma.
Mgomo huo wa magari ya abiria kutoka Bukoba kuelekea Mtukula umetokea zikiwa zimepita takribani wiki mbili tangu kumetokea mgomo wa magari ya abiria kutoka kituo cha mabasi cha Bukoba kwenda Muleba, Bugabo na Ishozi. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.